Wandera, ndio uhamasisho umekosekana, lakini mimi mwenyewe kama Mkenya natambua haki yangu ya kuleta mabadiliko ya kidemokrasia kimsingi, kwamba haya mabadiliko ni kupitia uchaguzi na bila kadi yako ya kura utakuwa si kitu, hauwezi kuleta mabadiliko kama hayo.
Kwa misingi yote katika muktadha wa kidemokrasia elimu ya kiraia ni muhimu. Alivyoeleza Shisia ni kwamba tume ya uchaguzi si tume tu ya kusubiri zoezi la kusajili wapiga kura au kusimamia zoezi la upigaji kura na kutangaza. Tume ya uchaguzi ina wajibu mkubwa katika sheria za Kenya na katika uwezo wake kuhakikisha kwamba elimu ya kiraia inafikia umma kwa upana, ndipo waweze kujua umuhimu wa kupiga kura, ndipo wajue umuhimu wa kujitokeza na kuwa sehemu ya demokrasia. Nikinukuu matamshi ya rais wakati ule Mwai Kibaki alisema kwamba iwapo wewe si mpiga kura katika taifa lako, basi wewe ni mtu ambaye huna maana kabisa, kwa sababu huchangii katika maendeleo ya taifa lako. Kwa hivyo mimi kivyangu naona kwamba kwanza hamna elimu ya kiraia kwa wapiga kura, watu ambao wanataka kujitokeza kujisajili.
Kweli.
IEBC haijafanya hilo. Pili, IEBC haijaweka kampeni thabiti za kuwataka raia wa Kenya wajitokeze na kuwaeleza umuhimu wa kupiga kura. Na tatu, vile vile hasa vijana tunaolenga katika shughuli nzima bado wana ati-ati kuhusu ahadi zisizotimilika za kisiasa. Wengi wanajiuliza, mimi kuanzia mwaka 2017 sina kazi, nimepiga kura mpaka mwaka huu tunaenda katika uchaguzi mwingine wa mwaka 2022 bado sina kazi.
Ndio.
Nikienda kupiga kura inanisaidia nini? Kwa hivyo yapo mambo mengi tu wanasiasa wanaotoa ahadi, lakini ahadi hizo hazitimilizwi, yani hazifuatiliwi na kutekelezwa. Watu wanakuwa na yani wanaanza kuhisi kwamba hata nikijitokeza kujisajili kupiga kura au nikipiga kura hainisaidii mimi. Na swala la mwisho ambalo vile vile pia linajihusisha na mfumo mzima wa IEBC kwamba kuna watu wanaohamisha vituo vyao vya kupiga kura.
Ndio.
Kuna baadhi ya wataalamu niliokuwa nikizungumza nao wanaeleza kwamba utamwelezaje mtu anayetaka kuhamisha kura, mfano eneo moja Mombasa kuja kupigia kura Nairobi, unamweleza aende kwa chifu achukue barua ya chifu kuonesha kwamba huyu ni mtu wa huku? Kwani Kenya hii serikali haina stakabadhi za kuonesha mtu huyu ni raia wa Kenya? Kwa hivyo watu wakianza kuangalia vitu hivyo wanaona kama ni vigumu sana, mimi siwezi kujitokeza.
Na pengine Ali Manzu, kabla uende kwa swali la pili, kuna hili swala ambalo lilijitokeza miezi michache iliyopita kwamba kuna deep state, watu wachache wenye ushawishi mkubwa serikalini, na kama vile ulivyotuambia kwamba IEBC katika awamu ya kwanza ililenga kuandikisha wasajili wapiga kura milioni 6, lakini ikapata milioni 4.5, 1.5.
Naam. Wanaofanya maamuzi milioni 6, 1.5. Naam.
Sasa hili suala la deep state lilipojitokeza, vijana wengi wanahisi kwamba kwa nini nijiandikishe iwapo kuna kundi cha watu wachache wenye ushawishi mkubwa wameketi kwenye meza duara na wakafanya maamuzi.
Wandera, zoezi lili linaendelea hivi sasa. Mkenya anatakana afanye nini hasa katika ile kumtaka ama kuitaka ile asasi kama ya IEBC kutekeleza majukumu yao ilivyo? Tayari umesema kwamba hakuna ule uhamasisho, lakini hatuwezi sema hakuna uhamasisho ndio tuachane na zoezi hili.
Katika mfumo nilivyoeleza awali, katika mfumo wa kidemokrasia, tume ya uchaguzi nchini Kenya na zilivyo tume nyingine katika mifumo ya kidemokrasia zina jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba watu wanajitokeza kuhusika katika mchakato wa kupiga kura.
Mchakato wote ndio
Lakini watu hawawezi kujitokeza kujisajili na kuhusika katika mchakato wa upigaji kura iwapo watu hawa hawana elimu ya kutosha ya kupiga kura. Ndio maana utakuta watu wengine mara nyingi katika chaguzi ambazo zimekamilika umekuta watu wengi wanapiga kura lakini wanapiga visivyo. Yaani mtu kwa mfano tuseme mtu amejiondoa katika kinyang'anyiro lakini jina lake bado liko kwenye ile stakabadhi ya kupigia kura, unakuta kwamba mtu huyo bado anaenda na anamchagua mtu huyo. Kwa hivyo elimu ya kiraia ni muhimu sana, watu kufahamu umuhimu wao katika kuchangia maendeleo ya taifa lao, kwa sababu upo msemo mara nyingi wengi wanajua ni kwamba tendo la kutopiga kura ni tendo la kumpitisha mtu mwingine, kwa sababu hafai kabisa.
ambaye anaweza kuwa labda hafai kupitishwa, ndio.
Kwa hivyo wewe kutopiga kura ni kumpa mtu mwingine uwezo, mtu ambaye hata kuhudumia. Kwa hivyo ni kujitokeza kuhusika moja kwa moja katika katika mchakato huo.
Kaka Wandera, tatizo liko wapi hapa kama jamii? Kwa nini mauaji yanatokea, mwili inatupwa, hatuthamini utu, ama ni ukosefu wa sera madhubuti za kuhakikisha kwamba lile swala la ulinzi kwa taifa zima, kila Mkenya anapewa ulinzi huo?
Hii ndio mojawapo tu ya mambo ambayo yanatokea katika taifa na unahisi mwili wako unaganda. Ni masikitiko makubwa kwamba katika dunia sasa mtu anaweza kuuliwa kiasi hicho cha kumweka kwenye gunia, kumpakia kama unapakia mikate kwenye kampuni. Na lakini vile vile pia ni mojawapo masuala ambayo yanaisababishia viongozi kuwajibika katika mataifa mengine kwa urahisi. Katika mataifa mengine waziri anayehusika au viongozi wanaohusika wanajiuzulu
Moja kwa moja.
moja kwa moja bila kushurutishwa. Lakini mimi nahisi kwamba hili si tukio moja pekee.
Ndio.
Yamekuwapo matukio mengine ambayo yametukia katika taifa letu yanayohusisha watu walio katika uongozi. Mwanafunzi wa shule anabebwa, anapatikana kwenye kichaka, ameuliwa na viongozi wakuu wanahusishwa. Juzi hapa sehemu za Machakos kumekuwa na suala hilo, wakili Kimani na wenzake.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo utu, nafikiri hata tunavyozungumzia labda kuthamini maisha binadamu katika misingi yetu, lazima watu wafahamu kwamba kuna umuhimu wa kuthamini maisha. Lakini mimi najiuliza swali moja, mbona sasa?
Ndio. Na mpaka sasa bado hatuna mwelekeo katika OKA. Tusubirie nini kwenye tangazo kuu zilizala ile ambayo imetajwa kwamba itabainika siku ya Jumapili kwenye mkutano wa ANC? Nikianza na Wandera. Tusubiri mtetemko.
Alivyosema kiongozi wa Amani National Congress Musalia Mudavadi, Wakenya wengi wamesubiri kuanza kuangalia hilo tetemeko la ardhi.
Tetemeko la ardhi ndio.
Lakini watu wanajiuliza tetemeko la ardhi linatokea wapi? Unakumbuka tulipokuwa hapa wiki iliyopita kulikuwa na mazungumzo, walikuwa wamekutana Naivasha ama wapi?
Alikuwa
Naivasha.
Naivasha.
Naivasha kule.
Sasa wakakutana, siku zilizofuatia wamekutana na kamati ya kiufundi kakutana, lakini bado pakawa na
Na kamati yao ya kiufundi
Moshi mweupe haukutoka.
pakavu, hamna kitu.
kuna wale Musalia Mudavadi hakufika pale. Na katika vyombo vya habari vya Kenya pamekuwa na ripoti kwamba kuna labda Kalonzo anaidhinishwa. Sasa watu wameanza kuuliza, je, ripoti hizo au kamati hiyo ya kiufundi ndio inasababisha Musalia labda
Hudhuria vikao.
kuhudhuria vikao hivyo? Na kile alichokisema kwamba ni tetemeko la ardhi, atakachokisema kinamithilishwa na tetemeko la ardhi Jumapili, watu wanasubiri manake iwapo unazungumzia kitu ambacho unakimithilisha kwa kiasi hicho, labda anajaribu kutafuta njia tofauti za kutaka uungwaji mkono, labda kuwania katika nafasi yake mwenyewe nje ya OKA. Lakini wanachokifanya One Kenya Alliance katika macho ya umma, hasa sisi wahariri na waandishi wa habari katika vyombo vya habari Kenya, unakuta kwamba inaongeza wasiwasi miongoni mwa wafuasi wao. Yani watu hawaridhiki, kasi haipo, lakini watu hawaridhiki na mnachokifanya, kwa sababu umeanza kuona hiyo mianya imeanza kujitokeza. Kwanza ni kwamba kuna baadhi ya viongozi katika vyama hivi tanzu katika OKA wanaanza kusema kwamba kama si Mudavadi
Oka ikae.
ikae, kama si Kalonzo Musyoka
Ikae.
Iwache.
ikae. Hizo ni ishara kwamba mambo si tunavyoyatarajia katika OKA na labda si vile walivyotarajia katika OKA.